During its heydays, KANU had offices and properties countrywide, and it was difficult to differentiate them from government property. In 2003, the NARC government took over ownership of the landmark building in the heart of Nairobi called Kenyatta International Conference Center, KICC. Speaking at a political rally in Mauche in Molo constituency in the county of Nakuru, the KANU Party Secretary General Nick Salat said KANU will now instigate legal proceedings against the Kenyan government to take back the ownership of KICC.
It is you to prove that KICC belongs to you because we have the title deed. So we are going to actually start that case again.
According to Salat, the government is illegally holding KICC against the real owners.
Kama chama cha KANU, hivi majuzi tuliulizwa tutoe mali zetu zile tuko naye nchi hii, na moja tukatoa KICC, hiyo ni mali ya chama cha KANU.
Other political and current affairs issues did not escape mention at the Mauche KANU rally.
Mini skirts tunawaachia wale wasichana wa twilight ya usiku, sio mashule. Mheshimiwa Mutula Kilonzo alitereza hapo, na ningehimiza walimu wasikubali kwa mashule zao wasichana wavae nguo kama hizo.
Sisi tunajua UDF na URP ni project ya serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. UDF ni Uhuru Defense Force, Musalia Mudavadi, na URP ni Uhuru Real Property.
Hatuwezi kukubali kusema yote senator, governor na hata mpaka nini iwe kwa jamii moja.
The KANU members criticized Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta for what they called abandoning KANU.
Huyu ndiye Uhuru aliyefanyiwa mambo yote haya. Sasa wewe ndugu yangu Mauche, kitu gani kikubwa ambacho waweza kumfanyia Uhuru akumbuke kama uko, ikiwa aliofanyiwa na Moi hayaoni mpaka leo?
Zipporah Karani reporting for KTN from the county of Nakuru.